Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mwezi Septemba mwaka 2023 kwa mara ya kwanza kabisa katika michuano ya Ngao ya Jamii Tanzania, uwanja wa Mkwakwani Tanga, uwanja unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi Tanzania, ukiwa na uwezo wa kubeba mashabiki 15,000. Kwa mara ya kwanza kabisa katika michuano hiyo ulianza kutumiwa usiku mara baada ya kuwekewa zile taa kwa ajili ya michezo ya usiku. Hii leo uwanja huo unaenda kuhosti mchezo mwingine mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika majira ya 12:30 jioni na mpaka giza linaingia, basi watu watakuwa taa zile za uwanja wa Mkwakwani zikiwamulika Dar es Salaam Young Africans wakicheza dhidi ya Coastal Union. Mimi ni Petro Mzigu na kualika katika uchambuzi wa mchezo huo. Siko peke yangu, niko na mtaalamu super coach Sistinho Martin, lakini vile vile niko na mtaalamu mwingine super analyst Raymond Elias. Kwa pamoja tutaenda kuangalia yale ambayo pengine yanaweza kufanywa na makocha wa timu zote mbili, mabenchi ya ufundi katika kuhakikisha kila mmoja anaondoka na alama tatu katika mchezo huo. Karibu mtazamaji wa PMTV katika uchambuzi huu. Bwana, natumai mko vizuri kama ambavyo mtazamaji yupo.
Tupo vizuri, Mungu ni mwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Izabie, Muswano,
Naam. Da, hizo zingine muswa
Mukidi, Mukide.
die.
Chibudi, chibudi, chibude.
Eh,
Bwana tupeleka kwingine sasa.
Sasa mukidi mukide sinaenda ile chibudi chibude
Bwana, bila kupoteza wakati, leo tuna Coastal Union wako nyumbani, wanaenda kukutana na Yanga. Timu mbili ambazo zinaingia katika mchezo zikiwa zina matokeo aina mbili tofauti katika michezo iliyopita. Coast ikatoka kupata sare dhidi ya Namungo ambaye ni kama ameamka, lakini Yanga ametoka kwenye ushindi mkubwa wa dabi mabao 5-1. Kwanza kwa kuangalia nafasi ya kila timu, timu zinaingiaje kwa upande wa Coastal Union?
nafikiri wataingia kwa kwenda kujilinda zaidi kwa sababu ya kuadapti ubora wa Young Africans. Kwanza kwa sababu tofauti wa mbinu za Young Africans, tunajua wana mbinu, wana benchi la ufundi linalotengeneza mbinu bora kwenye ligi, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi, lakini pia wana kila kitu bora, wana form bora kwenye mechi tano zilizopita wamefunga mechi moja tu, wapo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi na pointi 21. Lakini sisi wenzetu Coastal huko Tanga, wao wapo nafasi ya 13 kwenye form, kwenye mechi tano zilizopita wameshinda mchezo mmoja tu, miwili wakipoteza, miwili wakitoa sare, na wana alama 7 tu kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo
Na actually mpaka sasa kwenye mechi 8 wameshinda mechi moja tu.
mechi moja tu umeona tangia msimu uanze
dhidi ya Mashujaa
Ilikuwa ni dhidi ya Mashujaa.
dhidi ya Mashujaa.
ya mabao 2-0.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakupa tafsiri halisi ya mechi kwa upande wa Coastal kwamba ni watu ambao wanapaswa kwenda kuingia na nidhamu kubwa sana kuadapti ule ubora ambao upo kwa upande wa Young Africans. Wametoka tu kumchakaza mtani wao bao 5-1. Kwa hiyo unapata picha kabisa ni mechi ya namna gani kwa upande wao.
Kuna haja Yanga kuchukua tahadhari leo, wametoka kwenye ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya timu ambayo ni bora of course Simba.
Tahadhari ipo, haja ya kuchukua tahadhari, lakini naamini Yanga wataenda kufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya msimu huu. Ni timu ambayo inajiamini zaidi, ni timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza top assist, anatoka pale Atola Yao Kouassi, mfungaji anayeongoza kwa mabao anatoka pale Aziz Ki, kipa mwenye clean sheet nyingi pia anatoka pale.
Assist 5 kwa Simba.
Kwa hiyo ni timu ambayo iko na full confidence na wachezaji watatu tu wale watatu ile mapo na goli 18 ni zaidi ya magoli ambayo Coastal Union imeweza kuyafunga sasa hivi.
Chikiti ya. Du!
Nafikiri confidence mapo tu Azizi na Pacome wana goli 18 mpaka sasa hivi.
Yaani wale Max, Aziz na Pacome mabao 18 ni zaidi ya mabao waliofunga Coastal Union.
Ya Coastal Union ni zaidi ya magoli ya Simba.
Nafikiri goli mtu mmoja kati ya hao kawazidi Coast magoli.
Ya Aziz Ki ana goli 7.
Ana goli 7 nafikiri kawazidi
Aziz Ki na goli 7. Coastal Union hapa najaribu kupitia takwimu wamefunga mabao 4.
goli. Umeona?
4. Of which hao ndo magoli ya Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo mtu mmoja tu
Hapo ni magoli
Hao ya Pacome
kawazidi.
ya Pacome Zouzoua.
Zouzoua. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambazo ni aina mbili tofauti, na Coastal Union inaleshwa kuconcede walau goli moja katika kila mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona nani kocha Gamondi anaweza kama okay, twendeni tukashambulia kwa sababu tuna uhakika Coastal Union hata awe wapi katika hizi mechi 8 tu ambazo amecheza na uhakika kuconcede goal. Kwa hiyo tukacheze free flowing football ili tukaweze kupata matokeo.
Bwana, kwamba Coastal imekuwa dhaifu sana.
Nafikiri ndivyo inavyoonekana kwa sababu takwimu zinatuambia inavyoonekana.
Ndivyo ilivyo inavyoonekana.
Unajua kitu kikionekana ndo fact zaidi kuliko ilivyo. Nafikiri hali halisi inaonyesha kwa wapo dhaifu sana. Msimamo wa ligi unatuambia hapo kwenye nafasi za mwisho.
13.
Umeona nafasi ya 13, bado nafasi mbili tu nyuma kama sio tatu kuwa nafasi ya mwisho, si ndivyo?
Yeah.
Na kama ligi itaisha leo, ina maana watakuwa kwenye kupigania zile nafasi za playoff. Kwa hiyo hali halisi ya msimamo wa ligi, fomu yao, hata aina ya matokeo wanayopata, unaona kabisa ni hali yao ni mbaya. Wametoka kubadilisha kocha, walianza msimu na Papa Mwinyi Zahera, lakini akaacha timu akamwachia msaidizi wake, sasa hivi yupo Fikirini Bakari. Nafikiri ni wapo kwenye wakati ni kama wamerefresh, wamereshuffle.
Wanaanza kujitafuta.
Kwa hiyo hiyo ni tafsiri halisi kwamba wanahitaji sana nidhamu kubwa sana hasa ya kimbinu kwenye mchezo dhidi ya timu ambayo inaongoza msimamo wa ligi na ina fomu nzuri.
Hivi inawezekana wakapata matokeo pia dhidi ya klabu ya Young Africans.
Inawezekana football.
Okay. Bwana, tarehe 4 Machi mwaka 2021 ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Coastal Union kupata ushindi dhidi ya Yanga.
Coastal Union, yeah, kuifunga Young Africans.
Bao la Mudathiri kama unakumbuka, Mudathiri kama sikosei jina lake, ambaye amewahi pia kuitumikia klabu ya soka ya Tanzania Prisons.
Yeah.
Na
Young Africans goli ikifungwa na Kisinda.
exactly.
Yeah, alifungwa 2-1.
Miaka miwili baadaye mwaka 2023 tunazungumzia timu hizi zinaenda kukutana tena Mkwakwani Tanga. Tukianza na Gamondi, ni namna gani ambavyo anaweza akaingia kwenye mchezo huu ili kuwafanya Yanga wakapata matokeo?
Kwanza zinakutana timu mbili tofauti kabisa tangu mara ya mwisho ambapo Coastal Union iliweza kupata matokeo mwaka 2021 tarehe 4 Machi. Nimekutajia goli alifunga Tuisila Kisinda. Wakati huo klabu ya Young Africans ilikuwa inapenda sana kutumia maeneo ya flanks kuweza kuwa open wapinzani, yani kuhakikisha flanks zinakumbatia touchline ili kuweza kupanua mapana uwanja. Lakini sasa hivi chini ya Angel Gamondi ni kama Young Africans imeopt kwenda kuwatoa mawinga wale asilia na inacheza na viungo watano katikati ya eneo la uwanja. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu mbili tofauti kabisa. Coastal Union msimu ule ilikuwa inaonekana ipo bora, lakini sasa hivi Dhof bin Ali na mabadiliko ya kimfumo ya klabu ya Young Africans kuanzia kuua ma natural wingers na kutumia viungo zaidi, nafikiri hicho ndio kitu kinaenda kuwa tofauti kabisa na ile mechi iliyokuwa na mechi obvious. Naamini leo Angel Gamondi ana opt kwenda kushambulia zaidi na sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Nitaanza kukutajia kikosi ambacho naamini kitaenda kuanza, of which naamini pia kutakuwa kuna some rotation katika kikosi. Naamini Atola Yao Kouassi no doubt atacheza fullback ya kushoto, Kibabage left side, right sided center back Kibabage
Kule ni kule Lomalisa leo anaweza kupumzika.
Au sio Lomalisa?
anaweza akapumzika, Kibabage pamoja na Captain Nondo Mwamnyeto, lakini eneo la midfield Ali Daucho, Jobu Jobu, Ali Daucho pamoja na Mudaili au Mkude, yoyote anaweza akacheza hapa na, lakini pia nategemea kuna rotation na walau ya mtu mmoja katika eneo la midfield.
Okay. Mwamnyeto na nani hapa taka? Okay.
Lakini hii utatu map goli 18 kwa kocha yoyote duniani ni ngumu sana kuweza kuzirotate. Wachezaji wanapokuwa wanafanya vizuri wanahitaji kucheza mechi nyingi zaidi ili kuendelea kujitafutia confidence, lakini pia kutengeneza zile rekodi zao ambazo wanaweza kuzitafuta. Watatu wale wale, Maxi Pacome pamoja na Aziz Ki mbele, na pia nategemea kumuona Mzize kwa sababu game iliyopita nimeona Kennedy Musonda, kwa leo natarajia kumuona Clement Mzize. Na game kama ilivyo kawaida, nategemea Yanga Africa watatumia zaidi maeneo haya. Haya ndo maeneo ambayo Yanga amekuwa bora sana. Hawa viungo watano ambao amekuwa wakianza, ambapo Yanga inapoenda kushambulia amekuwa ikibaki na watu wachache sana eneo lao la kujizuia. Huku Atola Yao, Kibabage, Maxi, Clement, hapa Azizi, hapa Mudairi amekuwa akisogea maeneo haya, center backs wanakuwa maeneo haya, Aucho anakuwa maeneo haya ili kuweza kufanya rest defense, lakini pia Mudairi hapa huyu amekuwa anafanya rotation ya maeneo haya ya Aziz Ki. Kwa hiyo nategemea Yanga inaposhambulia itakuwa inashambulia zaidi ya wachezaji watano katika boksi la klabu ya Coastal Union ili kuweza kuwapa maswali magumu zaidi Coastal Union. Na unapokuwa unashambulia na wachezaji wengi, na maana unakuwa na nafasi kubwa sana ya kucreate nafasi, lakini pia kuhakikisha unaweka constant pressure kwa mabeki hao ambao sio wazuri sana kwenye kufanya build up kuanzia nyuma. Kwa hiyo obvious wataopt kwenda na mipira mirefu, which naamini Young Africans ndio itakuwa lengo lao kwamba sisi tuwa press kuanzia chini ili kuhakikisha outball yenu iwe ni kutafuta kwenda huko, which Ali Daucho amekuwa ni very remarkable kuweza kutrack hizo runs. Atashambulia na wachezaji watano, atakuwa na Mudaili haya kama connector eneo la midfield ili kutoa mpira unapotoka katika phase ya kwanza ya kutengeneza mashambulizi kuja eneo la pili, lakini pia washambuliaji watano eneo la huko mbele.
Sistinho katika mfumo huu wa kushambulia ambao it's obvious hivi sasa msimu huu tumeona Yanga mara nyingi wapinzani wanakutana nao basi mchezo unakuwa ni one sided game, mchezo wa upande mmoja. Ni namna gani Coastal Union anaweza akazuia endapo Yanga anakuja na aina hii ya ushambuliaji katika mchezo wa leo?
Kwanza huu sio mfumo, ni muundo ambao umenyumbulika kutoka kwenye mfumo.
Muundo kwenye mfumo, okay.
Mfumo mama tunajua ni 4-2-3-1 au 4-4-2.
4-2-3-1.
Kwa hiyo wakiwa kwenye phase ya mwisho ya mpinzani wao au kwenye theluthi ya mwisho kwenye kutengeneza na kumalizia nafasi, ndo mara nyingi wanakuwa kwenye muundo huu. Mfumo huu unanyumbulika kwenye muundo huu, kwa maana mabeki kupanda, viungo kuingia ndani, mshambuliaji kujiposition katikati ya mistari. Nafikiri kwenye style kama hii, kitu ambacho kwa sababu game muda mwingi ndio itakuwa hivi. Yaani huu wakati ndio utakuwepo muda mwingi uwanjani. Coastal Union kitu ambacho watatakiwa kufanya kikubwa zaidi, kwanza ni kuweza kutengeneza barriers kwenye njia za Yanga kupita au njia za mpira wa Yanga kupita. Barrier ya kwanza ni ipi? Young Africans key players wao au wachezaji wao nyota kwenye kutengeneza nafasi mara nyingi kwa siku za karibuni wamekuwa ni watu watatu. Watu watatu hao ni mfano Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli na Stephane Aziz Ki.
Pacome Zouzoua na Maxi pia Nzengeli.
Hawa watatu mara nyingi ndio wamekuwa wakisaidia timu kwenye phase karibia zote, kwa sababu mpira ukiwa huku chini, kama timu pinzani ita press sana au ita press kwa nidhamu nzuri, lazima Max atashuka kuja kusaidia kupeleka mbele. Ukishafika maeneo haya, lazima hawa watarotate sana kushirikiana na hawa pembeni ili kufanya mashambulizi yapite mbele. Sasa ili Young Africans ili Coastal Union waweze kuzuia Young Africans wasiweze kuleta madhara kwao, ni kutengeneza barriers hawa watatu wasiweze kufikika. Unatengeneza barrier aina gani? Coastal Union wao kwenye kuzuia mara nyingi nimependa kuangalia tangia kipindi cha Papa Mwinyi Zahera mpaka kipindi cha Fikirini wanatumia mfumo wa 4-2-3-1 kwenye kuzuia.
Zaira. Katika kuzuia.
Na mfumo huu ukizuia dhidi ya Young Africans unahitaji kuona barrier inatengenezwa kwa watu watatu. Unatengeneza barrier ya namna gani? Lazima mfumo wako pia unyumbulike kwenye kuzuia.
Kwa maana kwamba unawekea kizuizi yani.
Yes, barrier ni kizuizi. Unatengeneza kizuizi dhidi ya Pacome, Max pamoja na Stephane Aziz Ki. Unatengeneza kizuizi cha namna gani? Kwanza unaunyumbulisha mfumo wako. Badala ya kuwa 4-2-3-1 kama tunavyoona 4-2-3-1, unaunyumbulisha unakuwa ni 4-5-1. Kwa sababu gani nimesema lazima unyumbulike? Hawa watatu wa katikati, kikosi chao mara nyingi kinaanza na watu watatu katikati, viungo wawili wazuiaji pamoja na kiungo moja wa mshambuliaji. Ukiangalia kipa wao mara nyingi ambaye amekuwa akianza ni Matampi, nafikiri unampata vizuri kutokea AS
Yeah.
Lahi Matampi, yeah.
Vita, si ndio? Yes, na namba 2 mara nyingi amekuwa ni Shiga kuanzia kipindi cha Mwinyi Zahera, lakini kwenye hizi mechi mbili za Fikirini, yes, amecheza Cosmas, lakini namba 3 ni Miraji tangia kipindi cha Papa Mwinyi Zahera mpaka kipindi cha Fikirini.
Mbili za mwisho. Miraji.
Mabeki wa katikati ni Lawi kama tunavyomjua, Lameck Lawi, lakini hao
Beki bora chipukizi wa msimu uliopita.
beki bora kwenye tuzo za TFF, na hata mpaka sasa hivi kwa upande wangu mimi bado sijaona mtu wa kumfikia kwa upande wa mabeki, lakini beki wao wakati ambaye amekuwa akipia na Lameck aliumia Khatibu, lakini sasa hivi yuko Abdalla bwana mdogo, na yeye pia mbele yao mara nyingi amekuwa akianza Semfuko na Grayson Gwalala.
Kwenye tuzo za TFF.
Lakini baada ya Papa Mwinyi Zahera kuondoka, hili eneo pia limenyumbulika kwenye mechi mbili. Mechi ya kwanza ya Fikirini alianza Baraka, Grayson Gwalala alianza juu, lakini kwenye mechi ya pili Grayson Gwalala alicheza kwenye nafasi hii. Kiungo mshambuliaji, kiungo favorite wa kipindi cha Papa Mwinyi Zahera alikuwa ni Ibrahim Ajibu Kigomba, lakini kwa sasa anacheza kama kiungo wa pembeni, anatokea pembeni kwa Fikirini.
Ibrahim Ajibu.
Lakini kwenye era hii kwa sasa hivi anacheza hapa Lucas Kikoti, au kipindi cha pili akichoka anaingia Mapinduzi Balama. Upande wa kushoto kimekuwa hakina rotation sana. Coastal Union msimu jana ilikuwa ni timu yenye viungo bora wa pembeni kuanzia kwa kipindi cha Ija Ugando, huyo Mubarak Hamza ambaye ameenda Ihefu.
Mbarak yuko Ihefu.
Msimu huu kumekuwa kuna Ija Ugando,
Abdul Sopu alikuwepo pia nyuma.
yes, kipindi cha nyuma. Lakini kwa sasa hivi hapo utamkuta Ija Ugando au Juma Mahadhi.
Juma Mahadhi.
Na kipindi cha Papa Mwinyi Zahera alikuwa ni Ija Ugando pamoja na Ija Ugando, lakini sasa hivi ni Ajib pamoja na Hija Ugando au Ajib pamoja na Mahadhi.
Okay.
Kwa hiyo leo favorite naona anaweza kaanza Ugando au kama sivyo anaweza kaanza Mahadhi.
Una
Mshambuliaji wakati kipindi cha Zahera alikuwa akipata dakika nyingi Mayala, walikuwa wanagawana dakika pamoja na Enoch Mayala yule Mkongomani pamoja na Maabadi.
Pamoja na Maabadi Mabadi.
Yes.
Kabla ya kurudi kwako Raymond, Yanga wanakimbia sana, ni sifa yao, yaani muda wote wa mchezo wana njaa na wako na energy.
Energetic.
Kuna haja ya kuanza na Ibrahim Ajibu katika mchezo kama wa leo, ikiwa tunafahamu kwamba hana tabia ile ya ku of course.
Eneo la wide. Work ethic yake ni chini sana.
Ipo kwa sababu gani? Kwenye michezo ambayo Young Africans anakuwa amekusogelea afu ameacha dakika, ameacha space nyuma kubwa, unahitaji kuwa na mtu kama Ajibu pale mipira ya pili inapookotwa, yani baada ya Yanga wao ndio wanakushambulia muda mwingi, wachezaji wako wameokoa, Watakaookota mtu wa kwanza kumlenga ni Ajibu ambaye atakuwa obvious, lazima atakuwa anajiposition maeneo kama haya. Mfano nimesema watakuwa wanazuia ile barrier nilikuwa nasema ni barrier ambayo inatengeneza watu watatu maeneo haya, si ndivyo? Lazima Ajibu kuna muda atakuwa kwenye maeneo kama haya, si ndivyo?
Na maana hawa sasa natakiwa wawe nyuma ya, wamewaweka hawa nyuma.
Yes, au wazuie mpira isiwafikie hao. Yaani obvious iwe ni marking either kwa mbele au kwa nyuma, whatever, lakini iwe ni man marking.
Man marking.
Okay.
Lakini wakisha mark hao, ina maana Ajibu atakuwa muda mwingi yuko free, kwa sababu Ajibu anawazuia ni watu ambao muda mwingi wao hawana pressure kubwa sana kwenye third ya mwisho, si ndivyo? Sasa kama wataokoa mpira, ina maana Ajibu ndo mtu mwenye ufanisi mkubwa zaidi wa kuweza kuchukua mpira hapa na kuweka kwenye space yoyote nyuma ya backline ya Yanga ambayo haipo organized, si ndivyo? Ajibu anaweza kuweka mpira hapa kwenye half space, anaweza kuweka mpira nyuma ya mabeki, anaweza kuweka mpira kwenye half space ya kushoto. Juma Mahadhi au Ija Ugando au Maabadi au Enoch Mayala wakashambulia hizo space. Mwenye ufanisi mkubwa sana kuweza kuweka hizi pasi, wa kwanza kabisa kwa upande wangu mimi ni Ibrahim Ajibu, wa pili labda Kikoti, labda watatu Mapinduzi Balama. Hao ndo wachezaji ambao wanaweza kuwa, yani namba 10 yoyote atakayekuwa anaweza, yani ndo atakayekuwa na engineer au anaendesha, ana drive ile counter attack.
Hivi
Yani kuweka pasi kwenye spaces.
kulikuwa kuna haja mfano ukasema, kwa sababu mi naona Yanga akija kucheza hivi maeneo ambayo yanakuwa ni rahisi kushambulia ni maeneo ya wide haya, ambapo kulikuwa kuna haja ya kumweka Kipenseli ambao tunajua ni energetic na anaweza akafanya mikimbio, kwa sababu kumesema anaweza kaanda Uganda wenye kasi ambao wanaweza ka attack space kwa haraka na akajibu akaa ndani ili awe anaweza kuwhip cross
Ni pembeni. Kwa maana ya kwamba wachezaji wenye kasi sana wakae pembeni na Ajibu akakaa ndani ili kuvusha mipira katika maeneo ya pembeni.
Kikoti na not Kikoti, Mapinduzi Balama kwa siku za karibuni ukimwangalia sio Mapinduzi Balama wa Alliance. Ni Mapinduzi Balama ambaye ana relax akiwa playmaker. Yaani ni mtu ambaye ana relax akichezesha timu. Umeona? Lakini sio mtu wa kuiona space iko pale akaifukuzia space au akufukuzia mpira kwenye space. Umeona? Kwa sasa hivi kwa aina ya wachezaji ambao wapo Coastal Union, mchezaji pekee au wachezaji pekee ambao wanaweza wakarun kwenye hizi space kwa ajili ya counter attacks, Hija Ugando, Juma Mahadhi, hata Maabadi pamoja na Mayala, au hata Miraji pamoja na hawa fullbacks pia wanaweza
na Maadhi au hata haya huku Uganda hapa Maadhi
Fullbacks.
kurun kwenye space, lakini sio Kikoti, sio Ajibu. Ajibu kurun kwenye space utakuwa umemsumbua.
haipo,
Tuliona mechi ya Yanga na Namungo, moja kati ya mechi ambazo kwangu mimi ukitaja mpinzani wa Yanga ambaye alimpa tabu Yanga ilikuwa ni Namungo, of course
alimpa tabu kweli kweli.
First half
ukitoa Ihefu ambaye alipata ushindi. Of course second half pia licha ya kwamba walikuwa nyuma muda wote, lakini waliweza kuwa contain Yanga. Namna wao walivyoingia kwenye mchezo, walienda na back five wakati wa kukaba.
Back three.
Of course wakati wanashambulia walikuwa wanabaki na back 3, lakini wakati wa kukaba walikuwa na 5, walikuwa na 3 na mbele walikuwa wanaacha watu wawili.
Back three.
watu wawili, 3 5 2
Na
Exactly.
5 5 3 2.
watu wawili typical ilikuwa ni kuzuia hawa watu.
Mfumo yeah, ilikuwa ni kuzuia watu of course, na iliwanyima hawa kusupply mipira kwenda mbele. Coastal Union leo wanaweza wakawa na wachezaji ambao pengine wanaweza wakatumia mfumo huu kama kile walichokionyesha Namungo kwenye mchezo dhidi ya Yanga.
Exactly. Moja kati ya tabia kubwa sana ya Semfuko, licha ya kwamba ni kiungo wa chini, tabia yake nzuri sana ni kupora mipira. Unaweza kumtumia Lawi, unaweza kumtumia Abdalla au kama atakuwa amepona Khatibu sidhani, lakini unaweza kumtumia Semfuko kama sehemu ya back 3, si ndivyo?
Semfuko pia. Okay.
Then pembeni unaweza kuwatumia either Cosmas Shiga na upande wa kulia unaweza kumtumia kama Miraji, si ndivyo? Hii ikawa back 5 wako wakati mnazuia. Then mbele yao unaweza kutumia viungo watatu. Wawili wanaweza kuwa wachezeshaji, lakini wao watatu kwa ajili ya barrier mbele ya back 5 yao. Mbele unaweza kutumia una washambuliaji wawili ambao moja ni typical na ameshawahi kuwa top scorer Zanzibar, kwa maana Maabad.
Mabadi Maulid.
Lakini pia una Enoch Mayala, mchezaji ambaye kwenye ligi ya Kongo alikuwa maarufu zaidi. Umeona? Unaweza kuwatumia kama standing strikers au wakati mnazuia wakawa na mark wachezeshaji wa Yanga, deep playing playmakers wao, kama ni hao watu wa chini au kama ni Aucho pamoja na muda whatever, lakini wao wanawamark, wao wanawapa pressure kwenye mpira. Lakini muda mwingi back five yako iwe hivi, uwe na Semfuko, Lamek pamoja na wale center backs wawili, then una hawa, huu mfumo unaweza kukusaidia kutoka yani kuitoa timu kutoka nyuma baada ya kupora mipira kwa kutumia watu wa pembeni.
Kwenda. Okay.
Nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa namna sahihi.
Raymond, upande wa kulia wa Yanga, kwasi yao kupanda na kurudi amekuwa superb, amekuwa vizuri sana. Huu sina mashaka naye. Vipi kwa upande wa pembeni ambako mara nyingi tumeona mipira inapita pindi Lomalisa ambapo anakuwa amepanda. Tuliona mechi dhidi ya Simba dakika 45 za kipindi cha kwanza, kuna dakika kama 20 15 za mwisho Simba ilitengeneza mashambulizi matatu kupitia nafasi ambazo Lomalisa alikuwa anaziacha huku. Ni namna gani Yanga wanaweza kuzuia pindi ambapo wao wanakuwa wameshambulia counter attacks katika namna ambayo Sistinho ameeleza?
Na ndio maana nikaeleza kwangu namuona zaidi akicheza Nickson Kibabage kutokana na energy ambayo amekuwa nayo, ni mzuri kupanda na mzuri kushuka, kwa sababu imeonekana kama ni weak point katika game plan ambayo ya Gamondi. Imekuwa ni ngumu sana kutafuta weak point ya Young Africans msimu, lakini kwa sasa inavyoonekana eneo hili la upande wa kushoto limekuwa na tabu, na naamini Fikirini naye atakuwa ameliona hilo, na pasi nyingi ambazo atakuwa anazitoa Ajibu ambayo amekuwa akidrift, naamini itakuwa ni kutaka kujaribu kulitafuta eneo hili, na ndio maana nikasema natamani sana kumuona Kibabage akitoka hivi, lakini pia mtu ambaye amekuwa akifanya rest defense Ali Daucho nafikiri pia anahitaji kuwa katika ubora mkubwa sana ili kuweza kutrack, kwa sababu naamini pasi nyingi zitakuwa hivi, kwa atakuwa mtu wa kwanza kwenda katika maeneo haya. Lakini pia Petro nimezungumzia kwamba Young Africans sawa, watu ambao wanaonekana ni danger sana ni hawa watu watatu, Pacome, Azizi pamoja na Maxim pia Nzengeli, lakini hatari huwa haitokei tu from nowhere, inakuja kufika katika miguu ya kina Pacome na kina Aziz Ki. Naamini key players wa Young Africans ni hawa watu wawili ambao wanautoa mpira katika phase ya kwanza kupeleka katika phase ya pili.
Mudathiri na Khalid Aucho.
Unaporuhusu mpira utoke katika miguu ya hawa watu wawili, ikiwafikia hawa watu ambao kwenye 1v1 they are superb, energy they are superb, brilliance they are superb, yani wanaweza kukuumiza kwa aina yote. Kwa nafikiri game plan ya Fikirini iwe ni kuhakikisha Young Africans hawatoi mpira kirahisi kutoka katika eneo hili kuupeleka katika eneo hili, kitu ambacho Namungo alikifanya katika ubora mkubwa na kuwalazimisha Young Africans wajaribu kucheza mipira mirefu. Young Africans ukiangalia hawana wachezaji wa mbele wenye hate wa kusema okay, niue mali nitingishe beki nianze kuzungusha nao. Game plan ya Coastal Union nafikiri iwe kuhakikisha mipira haitoki katika eneo hili kirahisi kuwafikia, kwa sababu ikiwafikia hapa kitu kinachoenda kutokea huko mbele ni kuwalaumu tu mabeki ambao watakuwa nyuma.
Mtazamaji wa PMTV, hii ni uchambuzi wa mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga ambao pengine unatarajiwa kufanyika majira ya 12:30 jioni pale katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Lakini kubwa zaidi tunaangalia namna gani walimu wa timu hizi mbili wanaweza wakaingia kimbinu katika mchezo huu. Umezungumzia eneo la ushambuliaji kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Tarehe 9 Agosti mwaka 2023 katika mchezo wa Ngao ya Jamii, Clement Mzize anaingia kutokea bench, anafunga bonge moja la bao Mkwakwani dhidi ya Azam FC, Yanga wakipata ushindi wa mabao 2-0. Hii leo endapo anapata nafasi ya kwanza juu, ana nafasi yote ya kuleta madhara, of course tukirifaa katika mchezo uliopita dhidi ya Simba ambao pia aliingia kutokea sub na akatoa pasi mbili za mabao.
Kwangu nafikiri ifikie muda kwanza Clement Mzize aanze kupewa heshima ambayo anatakiwa kupewa, kwa sababu naamini kuna ubora ambao anauonesha, watu wanamchukulia poa sana, yani kwamba Mzize, yani kuna yani apewe ile, angekuwa Mzize angekuwa na passport yake imesoma ametoka Kongo, angekuwa na heshima kubwa kuliko anaipokea sasa hivi.
Okay. Kwani apewe heshima yake she?
Kuna watu wanaona tu kwamba yupo pale ku make the numbers, lakini Gamondi anampenda sana kuliko hata Kennedy Musonda. Ndio maana utaona mechi nyingi Clement Mzize ameanza mbele, na sio kwamba anahusika tu katika kufunga magoli, no, ni hata kuhakikisha hawa wachezaji watatu wanapata nafasi, kwa sababu mara nyingi amekuwa akidrift ni kuja chini ili kuhakikisha nyuma yake kuna nafasi.
Katika namna gani?
Kuna muda amekuwa akija katika maeneo haya, akiondoka na hapa maana yake anaondoka na center back moja, anamtoa center back katika equation, na hawa viungo watatu ni wazuri sana ku exploit nafasi hizi. Na umeona hata katika magoli ya Simba aliyofungwa, Clement Mzize mara nyingi alikuwa ameopt kutokea kama anatokea upande wa kulia, anavyoondoka na hivi, na unaona Shemaloni mara nyingi alikuwa anamfuata, kuna muda alikuwa anakimbizana naye mpaka hapa, anaacha nafasi katika eneo hili ambayo Yanga ukiwaachia hili maeneo ndio silaha yao kubwa.
Yeah, kutokea pembeni kulia. Na mara nyingi Aziz Ki ndo alikuwa anakuja kushambulia eneo hili.
Aziz Ki alikuwa anashambulia maeneo haya na yeye alikuwa anapeleka pasi kuja huko, of which wanatengeneza ile mapo yao.
Kwenye scenario hiyo nikirelate na iliyotokea kule Mkwakwani. Azam FC walikuwa na double pivot ya Bajana pamoja na Kamiko. Na nyuma yao, nyuma pivot kulikuwa kuna Clement Mzize.
Yeah.
Kipindi cha pili Mzize alitokea bench. Aziz Ki goli la kwanza alilofunga alidestroy hii double pivot kwa kuwafinya wote wawili.
Bembeleza.
Goli la Clement Mzize ilikuwa ni kwenye not la Mzize. Kuna goli ambalo mpira ulitoka kwa Maxi akachezeana na Mzize. Na Aziz Ki na Mzize wakachezeana.
Aliuflick
Ina maana ni key kubwa sasa hivi ni positioning za Mzize,
Za Mzize na Aziz Ki.
na Aziz Ki.
mikimbio na ya Aziz Ki pamoja na Mzize, jinsi wanavyopishana kwa namba 10 na namba 9 wake.
Okay.
Lakini
Yaani hivyo ndio vimekuwa destroyer kubwa sana kwa mabeki wa timu pinzani.
na wakati mwanzoni ligi inaanza kulikuwa kuna shida sana ya yani Clement Mzize kuweza kusoma akili ya Aziz Ki inataka nini, na ndio maana unaona Clement Mzize ni katika wale wachezaji ambao wanaongoza kwa offside katika ligi kuu Tanzania. Yeye ni nambari moja, yeye ni nambari moja, japokuwa sio kwamba amekuwa ameanza katika kila mchezo, alikuwa anashindwa kuelewa yani uharaka wa akili ya Aziz Ki.
Ni Clement Mzize. Sema mwanangu mamba ka improve saizi. Unajua mali inakuja anazima, anaweza akadribble akafanya nini.
Anazima, ndio maana anasema
Tofauti na mwaka jana tulikuwa tunaona Mzize sometime watu wa kuzima mali au ni confidence.
alafu confidence, nakwambia mchezaji unapofanya vizuri unaendelea kupewa nafasi, unaendelea kupewa nafasi,
Anaendelea kugain experience na uzoefu bora.
Uzoefu pia.
experience pia. Lakini pia makocha amekuwa sio kwamba wanamtumia tu kwamba baada ya hii mechi anapumzika mechi 8 ndio anakuja kucheza. Wamekuwa through and through wanamwamini na wamempanga katika game kubwa. Kacheza kwenye game away dhidi ya Marumo Gallants, kacheza game away finali ya CAF Confederation Cup. Kwa nafikiri kwenye ubongo wake ameshaanza kutengeneza kwamba okay, mimi ni brilliant player. Na unapoaminiwa na mwalimu, wanasema aliwahi kuzungumza Jose Mourinho kwamba unapofika katika timu unatakiwa uangalie wachezaji gani unaweza kuamini na wanajeshi gani unaamini wanaenda kupambana. Na naamini Gamondi amemwambia Clement Mzize kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao nawategemea sana msimu, na hicho kitu huwa kinatengeneza loyalty kwa mwalimu na kwa timu ili kuhakikisha anapata matokeo chanya, na hicho ndio kitu ambacho anamlipa pale ambapo anakuwa bench, pale ambapo anaanza, amekuwa akileta matokeo chanya katika klabu ya Young Africans.
Mtazamaji wa PMTV, hivi ndivyo ambavyo sisi tumemaliza kuangalia mchezo wa Coastal Union ambao wanaingia uwanjani kuvana na Dar es Salaam Young Africans. Of course, kwa upande wa Coastal Union tumesikia Sistinho akielezea namna ambavyo timu inaweza ikajilinda dhidi ya Yanga na namna timu ambavyo inaweza ikashambulia wakati Yanga tunaweza kusema wamepanda kwenda kufanya mashambulizi yao, kwa maana kwamba leo Coastal Union wanaweza kutumia sana counter attacks katika mashambulizi.
Obvious.
Lakini vile vile Raymond ameelezea namna ambavyo Yanga anaweza wakashambulia na kujilinda kukabiliana na counter attacks za Coastal Union. Kwa maana nyingine pia kwamba Yanga kwa sehemu kubwa watamiliki mchezo.
Yeah, na scoreboard yani, mimi ningependa anipe na scoreboard, mechi inaishaje?
Yanga ina rest defense bora, kwa hiyo haiwezi kufungwa bao tofauti na Simba. Simba kwenye kila bao ambalo no, kwenye kila bao ambalo nimekuwa nikilitabiri Simba
Kwa Yanga leo hawezi kuruhusu bao. Haya, ambaye
Hata la set piece, hata la set piece.
huwa wanaruhusu mabao. Set piece
kuna watu
Corner, free kick. Kuna corner, kuna free kick.
kuna Ibrahim Ajibu. Kuna Ibrahim Ajibu. Kama kutakuwa kuna free kicks bado. To me bado nitatoa clean sheet kwa Yanga, kwa hiyo inaweza kaa 2-2, 3-2 whatever, lakini 2-2.
bado. Bwana ambaye unapita www.pmbet.co.tz, umeibiwa umemegewa launch hapo, umepewa kodi hapo kwamba clean sheet kwa Yanga leo ni asilimia inaweza kuwa 99, si ndio?
Umepewa kodi. Young Africa, afu na magoli mawili. Yaani mpe Yanga na magoli mawili.
90.
Ndio alichokisema yeye.
Kwa Yanga na
Na magoli mawili.
Yanga yes, kwa sababu hawa creators Max Mapo ile Max Aziz pamoja na Pacome wanatengeneza na wanafunga, si ndivyo? Huku nyuma Aucho ana rest defense bora, hii triangle bora. Ina maana hii itazuia magoli yasifungwe, hiyo ni clean sheet. Afu kutoa magoli mengi kwa sababu hao wanatengeneza na wanafunga.
Kwako wewe
3-1.
Yanga anashinda.
Anashinda 3-1 na goli atakayofunga Yanga itakuwa ni la set piece.
Na atafunga kama ni set piece specialist wa Coastal na
Okay.
Inaweza ikawa ni set piece ya kona, watu wakajitwisha, lakini Yanga ataruhusu bao leo.
kitu nimegundua mwanangu na musudu sana Ajibu.
Okay.
So Ajibu ndo atakuja kujitwisha utosi na usudu kile kitu ambacho ana quality alionayo katika miguu yake katika kuiteketeza mipira iliyokufa. Yeah, hicho kitu no doubt, na ameprove kwa misimu through and through. Msimu huu tu ametoka kufunga goli la free kick ambalo liliwafanya watu waanze hata hivi vilabu kutoka Kariakoo vianze kujifikirisha kwamba au arudi.
Of course, mechi na Mtibwa Sugar.
Kwa nafikiri hautaki.
Ngumu sana sasa hizi. Hiyo imeshaisha.
Watu walifikiria, mimi nakupa hii kodi, nitakupa mkeka.
Hiyo imeshaisha.
Watu walijifikiria au arudi.
Okay.
Ila finest.
Awe dakika ya 78 anaingia tu. Anaacha za bakola.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo sisi tumemaliza. Umesikia bashiri zao, umeangalia masuala ya kiufundi. Unaweza ukapita pia www.pmbet.co.tz ukaenda kwenye mkeka wako wa mechi pale ukaweka ubashiri wako, na hata kama tayari umeshabashiri basi unaweza ukarudia ukatandika mkeka mwingine tena mara baada ya kusikia kile ambacho kimeelezewa hapa.
Kaweka mwingine.
Asante sana ambao ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa. Raymond Elias alikuwepo hapa, super analyst, super coach Sistinho Martin alikuwepo pia. Mimi ni super presenter sasa, si ndio? Bwana Petro Mzigu
Super super.
Kwa meza ya masupa.
niseme meza ya masupa.
Ila so woman.
Sio Superwoman, si Justa. Asante sana Visan nyuma ya kamera, lakini vile vile Mohamed Nyoni, mimi pamoja na wenzangu tuliopo hapa tuwatakie wakati mwema. Endelea kutazama PMTV.